Dar es Salaam, nashukuru sana kwa mchango wako. Labda pengine Profesa, kwa ufupi tu, najua uliyatoa maelezo awali kwamba kwa nini ni muhimu nyie kufanya tena utafiti wenu huo kwa sababu anasema tayari huyu ameshakuja na watu ambao anaamini wamepona.
Ni muhimu, ni muhimu. Utafiti ni ili tuthibitishe hicho anachokisema. Utafiti ni ili tuthibitishe kile ambacho ameona kwa wagonjwa, na uthibitisho wetu uko kwenye misingi ambayo inakubalika kimataifa. Lengo la kufanya tiba asili ikubalike na jamii, jamii ikiwa na maana sasa makundi yote ya jamii. Kwa mfano Panadol, kila mtu anaikubali kwamba ni dawa ya kichwa, ni dawa ya maumivu, wala haina maswali. Hata tunataka ifikie mahali tiba asili ifikie kiwango hicho cha kukubalika. Sasa ili ifikie kiwango hicho cha kukubalika, ni lazima kuwe na ushahidi uliotokana na jaribio la tiba ambayo imefanyika kwa kutumia misingi ya kisayansi inayokubalika. Ukienda nje ya hapo hatutatoka. Yaani kwamba mtu anasema mimi nimefanya hivi, nimefanya watu wangu wamepona. Sawa, hatukatai, wamepona, ni vizuri sana. Sasa ili na sisi kama taasisi yenye jukumu hilo iweze kusema hicho unachokisema wewe, si lazima na sisi tufanye utafiti tujiridhishe.
Kujiridhisha.
Sasa hapo ndio nadhani wananchi wanadhani kwamba ni kama vile kupoteza muda. Hapana, sio kupoteza muda.
Na nafikiri sote tunaamini sio kupoteza muda na ni muhimu hilo likafanyika, na nafikiri ndio maana hata hawa wataalamu wa tiba asili huwa wanachukua juhudi za kuja kwenu ili kupata hiyo uthibitisho, kwa sababu kutambulika kwake mtu mwingine anaweza ambaye haamini katika tiba asili atakapokuja kuona kwamba NIMR imesema dawa hii, kama ambavyo tuliona kwenye corona kwamba dawa hii inaweza ikasaidia, inamfanya yeye kupata moyo wa kuitumia hiyo dawa.
Ni muhimu. Ndio. Ndio, ndio.
Tutaendelea, tupokee kwanza simu ya mtazamaji. Karibu
Eh?
Isa kutoka Mtwara, karibu, tumeshapokea simu yako.
Sawa.
Ndio.
Nilikuwa naulizia kuhusiana na hii swala la hizi dawa hizi. Sawa sawa sawa. Nilikuwa naomba jinsi ya kuzipata hizo dawa, na mimi pia nina tatizo la aina hiyo, nazipataje na gharama zake zikoje?
Haya, Isa kutoka Mtwara, tunashukuru sana. Labda msaidie Isa, unapataje dawa?
Awasiliane na mimi kupitia labda namba yangu ya mawasiliano 0713646691. Labda mimi niweze kusema kitu kimoja.
Ungeirudia tena, naomba kuita.
0713646691.
Sawa, mtazamaji na msikilizaji, namba ndio hiyo. Kama unataka kuonana na mtaalamu hapa T.R.Msigwa, namba ndio hiyo 0713646691.
Labda nafikiri Watanzania hawajamuelewa vizuri profesa. Taasisi anayoiongoza ina mtazamo fulani, na mimi nimezungumza jambo moja dogo tu. Nimesema nipo tayari wakati wowote, saa yoyote, isipokuwa Ijumaa. Ijumaa mimi ndio sifanyi kazi, lakini hizi siku zote niko tayari. Mgonjwa na wagonjwa niliwapelekea ushahidi ni wagonjwa ambao kwanza nilichukua kadi zao za kliniki, kopi zao, kuwapelekea wizara na mkuu wa nchi.
Uliwapelekea wakina nani? Ah, wizara, okay.
Nilichukua kadi zao kwa maana kupata uhakika kuwa mtu huyu anatumia au ni mgonjwa, si ndio? Na zile taratibu zake zote, yuko kwenye system kuwa anatumia kitu fulani. Sasa kuna changamoto ambazo yeye zinamgharimu. Changamoto ya kwanza, unaweza kukutana na mtu anataka kuolewa, lakini akienda kupima anakuta ile mistari miwili. Kwa maana hiyo atatambulika yeye ni positive, hawezi kuolewa. Sawa. Lakini tokea ugonjwa uje mpaka leo takriban miaka 30, miaka 30 na kitu hivi. Hakuna ufumbuzi wote tofauti ya kula dawa kila siku, si ndio? Kwa hiyo mimi kutokana na namna nilivyofanya tafiti yangu na kueleza jinsi nilipofikia, Naweza nikatoa leo hapa ofa ya watu 10 ambao mimi naweza nikawatibu kwa gharama zangu, watu 10 ambao ni positive, ili tuweze kupata uhakika kuwa huyu alikuwa positive sasa ni negative.